Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba wa rehema nyingi na upendo ya kupita ufahamu wa mwanadamu, ya kushukuru kwa sababu ya kutuleta hapa asubuhi ya leo mbele zako Bwana. Tumekusifu, tumekuabudu, na sasa Bwana tunataka kunena na roho zetu mambo ambayo Baba itatupa uzima na tena Mungu itatukuza jina lako. Sema nami ili Baba nami niseme na watu wako. Tumeomba kupita kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Natumia Biblia kubwa kwa sababu yangu ni maandishi ni madogo. Na asubuhi nikitaka kutoka nilisahau mahali niliweka miwani, hata nikafanya nikachelewa. Hivyo nikubali hivyo. Jina yangu kwa wageni naitwa Camillus Juma. Yesu alijifunua kwangu mwaka 96 siku moja masaa jioni, aliponipa historia ya maisha yangu nikiwa mtoto mdogo, kenda shule, tafuta kazi, kutaka kuoa na mengi kama hayo, na niliona upendo wa Mungu ndani yangu. Hayo yalinihukumu, nikabadilisha na maisha yangu. Mwambie Mungu uniokoe, chukua maisha yangu uitawale vile upendavyo, nami unisaidie niende kulingana na mapenzi yako. Nilipotamka hivyo moyoni mwangu, nikasikia ile utupu iliyokuwa ndani yangu, ile shimo ile ilikuwa ikitembea kitafuta tafuta kitu kulijaza, nikasikia kwamba kumejaa, nikasikia upesi, nikasikia raha, nikasikia kama ambao nimetoka kwa jela, mtu aliyefunguliwa. Nilipofika hapo, na Bwana akaleta ukurasa wa pili ya maisha, nikaona vile nilivyohusiana na Mungu. Nilienda kwa waganga mara nyingi, nikatafuta ulinzi nisirogwe na ukoo. Nilibeba chuki moyoni mwangu kwa mwaka mingi juu ya ile mtu aliyenihurumia tu akalipa school fees, eti kwa sababu yeye na mama walikuwa wakigombana gombana. Kamchukia, sikutaka kujua alipa school fees kwangu kwenda shule. Bwana alileta hayo, nilipopata ufahamu, akakufunguliwa macho, angalia yule mtu anayechukia. Nilisikia uchungu ndani yangu, nikahisi kujichukia na kujikataa, nikaona ukatili na ujinga iliyokuwa ndani yangu. Nilitubu mambo hayo, kapeleka msalabani na Mungu akanikubali. Kwa damu ya Yesu akakubali kuondoa dhambi, kunisamehe na akanipa amani, nikajisikia nimesamehewa. Niliposikia nimesamehewa, ikaja sauti ya tatu, mtu mwovu atakapogairi uovu alioutenda na atenda iliyo halali na haki, akirejesha mali aliyopata kwa njia isiyo ya haki, aliyopata kwa njia ya rehani, hati ndipo ataponya roho yake. Niliposikia neno hilo nikilisoma, ni kama jiwe kilisukumwa ndani yangu, ikaninyima amani. Nikasema, Mungu, mimi nilipokukubali, nilikubali kwa sababu nilitaka kuponya roho yangu. Sikutaka tena niwe na kesi unikatae tena kwa neno lolote vile. Sasa neno hili bora imeninyima amani, kwani kuna nini? Nilijipeleleza nikajisikia mahali iliyopanda chuki utaenda ukaomba msamaha, kwa sababu hata yule anajua ulimchukia, ulimkataa. Utaenda uombe msamaha ndio uwe huru. Redio uko nayo ndani ya nyumba yako ulipata kwa njia isiyofaa.
Tafuta mwenyewe regesha. Haikuwa rahisi. Nikaona uzito, nitaanzaje? Nilikosa nguvu ya kwenda. Maana miaka 9 sikuongea naye mzee. Nitaendaje? Lakini nilipokuwa nikifanya hadithi ndani yangu, nilizidi kukosa amani na kupata huzuni. Basi sikuwa na njia, nilipanda gari, nilisafiri, nilienda bara. Nenda kutafuta ile mzee, aliniona kutoka kwa mbali. Naona akasema mtoto leo mbona anakuja kwangu na alinikataa miaka nyingi. Lakini nilimwendea. Kamwambia baba, Yesu ameniokoa. Alinikuta na dhambi ya kukuchukia pasipo na sababu. Nimekuja unisamehe tu kwa hisani yangu tu. Naomba unisamehe, wala usishikilie kesi juu yangu. Alipoona uso wangu nina sura ya kweli kusikitika na kujikataa, alisema maneno machache tu kwa lugha ya Kikwetu, Wodomera awewi, mtoto wa ndugu yangu, nimekusamehe. Nilikia kama nimetoka, nilifunguliwa kwa jela, nilitoka kwa shimo, nikasikia raha. Ukisikia raha ya kusamehewa ni raha kweli kweli. Kasikia raha, kama baba, asante kwa kunisamehe. Niliogopa siseme sitakusamehe, kile ambaye nakusamehe, nikasikia raha ndani yangu. Musa akanisamehe vizuri, tukatia stori ya siku nyingi. Kumbe alinipenda tu vile vile, alinipenda maana ndugu yake ambaye ni baba yangu alikuwa wawili. Hata kama nilimkataa, kumbe huyu mzee moyoni mwangu hako sikutoka. Kati ya stori ndefu, akawa rafiki yangu. Hata wakati alipofariki, alifariki kama ni baba yangu kweli kweli, kwa sababu ya Yesu aliyeniokoa. Hata radio niliyotafuta mwenyewe, niliona mama tukafuta mwenyewe, tulikuta ni mgonjwa baada ya miaka nyingi, mgonjwa sana ndani ya nyumba yake. Kamwambia mzee, nina radio iko nayo kwangu, lakini nilipopeleleza peleleza kakuta kwamba ilikuwa ni yako. Nataka uchukue sababu Yesu ameniokoa na amenikataza nisikae na kitu ambao sikupata kwa njia ya halali. Nataka kuregeshea. Kaniambia, aliponiuliza vile nilipopata, nikamwambia nilipe 6,000. Kaniambia mimi ni mgonjwa, sina kazi, sina 6,000 ya kukuregeshea. Kamwambia hapana, nilipe 6,000, nimekaa nao miaka 6, kila mwaka hesabu 1,000 moja, huna kitu kuniregeshea, uchukue niwe huru, nibaki na Yesu. Haja yangu ni hiyo tu. Basi aliniambia basi nenda ukaniletea. Kesho yake nikafanya safari, kupanda Likoni, nikampa redio yake, nilirudi nikipenda Yesu, lakini na raha. Nilibaki nilikuwa na raha tena, maana nilikuwa nimefungulia, niko huru. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi yangu ni ndefu, wacha tusikize neno la Mungu kidogo. Leo ni siku ya Pentecost. Wakati Yesu akitembea na wanafunzi, aliwaambia, ni sharti mimi niwawache niende kwa Baba ili Mungu aweze kukuwatumia msaidizi. Msaidizi ya kutembea nayo ikiwa mtu wa Mungu. Hata aliposhikwa, akasulubishwa, akazikwa, alirudi akawaambia, mkae katika mji wa Jerusalem, muende mkae pamoja pahali pamoja maalum, at a particular place, na pale usitoke, kwa sababu hapo ndio msaidizi atakapowachwa atakuja juu yenu. Na kweli Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste alikuja akatua juu ya wale waliokuwepo ndani, na ilipotua juu yao kulilipuka, watu wakasema na lugha, vile unasikia watu wakisema na lugha, wakasema sema na lugha tu. Giriama alikuweko, Ndigo, Jaluo, Baluya na Kikuyu. Kikuyu akasikia Giriama akiongea maneno ambayo anayafahamu, na Mtaita akasikia Masai akiongea maneno ambayo anayafahamu. Yaani kulivunjwa mpaka ya kuelewa mambo ya kilugha, kihali na kila mambo. Basi kile kikao, kikundi kikawa na ushirika ya maelewano na kupata mambo ya kufahamu mambo ya kisawasawa katika njia kupitia watu ambao kawaida kingekuwa na mipaka, basi kikaa hivyo. Na walipotoka hapo, watu wakawa na nguvu nyingi za kiajabu kiajabu ajabu. Baada ya hapo wakawa na nguvu ambao hazikuwa za kawaida inayopatikana ndani ya mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Nguvu hizo hawangekuwa nazo wakati walikuwa bado wakutembea na Yesu, na wakati nguvu zilikuwa bado hazijashuka chini. Baada alipozipata wakaanza kufanya kazi. Kwanza ilitoka, baadaye wakatawanyika tawanyika, wakienda Kongowea, waenda Mariakani, wakienda Likoni hivi. Na kila mahali walipokwenda kulitendeka miujiza na maajabu. Miujiza za Mungu zilitendeka. Hata wengine wao hawangeeleweka, tabia zao, kuongea kwao na kazi walizozifanya na zile nguvu walizozifanya hawakuelewa, wengine hawakuelewa. Hata wasomi, hata makuhani wengine walishindwa kufahamu mambo iliyokuwa ndani yao. Tulisoma Isaya 11, si ndio? Tulisoma Isaya chapter 11. Tulisoma Isaya chapter 11, anasema hivi, mstari wa pili. Na roho ya Bwana, Isaya chapter 11 verse 2. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Unaona? Isaya anasema kitakuja siku mbeleni, alikuwa akitabiri kwamba mbele zetu siku inakuja kwa ambayo kitachipuka katika uzazi ya Daudi. Maandiko yanasema kwa Daudi ya Yesu, na tawi litakalotoka katika mizizi yake. Hiyo tawi, roho ya Bwana itakuwa juu yake, roho ambayo ina hekima na kufahamu mambo ya maisha, mambo ya life. Itakuwa na maarifa ya kumcha Bwana, ya kumcha Mungu, roho hiyo. Ndiposa naona hata sasa kuna hekima zingine haipatikani ndani ya darasa, wala hiji kwa sababu ya umri ya mtu, ya kusikia siku nyingi na mambo mengi.
Nasikia roho ya Mungu inaongea ndani ya mtoto mdogo na ndani ya mtu mkubwa. Na hata hawa walipopata nguvu za Roho Mtakatifu, kama vile tulivyosoma pale, walipewa nguvu tofauti tofauti tofauti. Hata siku hizi kuna makanisa zingine zilijengwa kwa msingi ya kutoa pepo. Anatoa pepo tu. Wengine walipewa kipawa cha kutoa mapepo tu. Basi alipoona na nguvu hizo, basi watu wengi wakafuata mahali mapepo zinatolewa, akatunga kanisa. Na wengine ni walimu tu, Mwangilikana ni mwalimu. Msingi yake sana sana inajengwa kwa neno la Mungu. Wanapenda sana kutafakari maandiko na neno la Mungu vile lilivyo. Hivyo hivyo tu. Sasa kama vile tulivyosomea katika Wakorintho, ni kwamba roho hii ambayo iko juu ya Bwana inawapatia wengine uwezo ya kuwa walimu, kuombea wagonjwa, wengine kuwa wakarimu, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wahubiri, na wengine kufahamu, kupambanua utofauti ya maroho zingine zinazotembea. Roho hiyo. Hata Paulo, hata Petro pamoja na Yohana wakitembea walifanya miujiza, wakifanya mambo mengi. Na roho hiyo wandugu hata sasa iko. Najua wazee wawili, moja mimi nikiwa naokoka tu kidogo, kitambo hatukuanga na simu, ungetuma message. Tulikuanga ukitaka kuongea na bibi ama mama, unachukua kalamu na karatasi unaandika barua, a long letter, unaandika barua. Si ndio Joyce? Unaandika barua, na wengi hawakwenda shule. Sasa angeita mtoto wa ndugu yake, kaa chini, nataka kunichorea barua, nataka kuandikia mke wangu barua. Imagine, nataka Motongoi, nataka kuandikia mama Ndilinge barua, naita kijana. Nasema mimi ni Carlos Juma, mume wako. Natumai kwa mzima. Mimi hapa Mombasa, nashukuru Mungu bado niko mzima mke wangu. Puru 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 yote hiyo. Tasoma hivyo. Basi tulifanya hivi. Mzee mmoja aliniamini kwamba naweza weka siri zake. Wajua mpaka kujua mtoto ambao uko convent, ndio? Alinipenda sema, najua kijana wewe ni mtu mzuri. Sasa ningemwandikia barua, maana yake hawezi, akipata barua angeniita kumsomea. Lakini ili siku ya kuhubiri alikuwa anasoma Biblia mwenyewe. Anasimama anasema, ukishasoma basi. Atasoma Biblia mwenyewe. Alipewa kipawa cha kusoma maandiko matakatifu. Tuna dada moja, sio kama najua Alice Majewe. Tuna dada moja alikuja hapa mfupi mdogo, mnamjua? Dada yao namjua? Alice Majewe. Alice akiandika maandishi yake itakutatiza kuyasoma. Lakini mambo ya dada Alice, nataka tusomee Yohana mlango wa kwanza mpaka 20. Akisoma hata mtu yuko na degree hawezi soma bila anasoma. Nafikiria amekram maandiko lakini anasoma. And that's what it is. Hata nyanya zenu Joyce, dada yake alikuwa tukutenderness, aliokoka. Uliza Joyce, atakwambia. Mtu akipenda Yesu, akiokoka vizuri, wacha sisi. Wacha sisi. Walisoma maandiko peke yao kwa sababu roho ya ufahamu na maarifa Mungu alishukisha juu yao. Hata wewe, maana Mungu hana ubaguzi.
There's no discrimination. Utakapokubali, maana Mungu wetu hafanyi matata. Ile muda aliokolewa na nguvu ni Paulo peke yake. Alikamatwa siku moja njiani, akafanya I'm twisting hivi. Akifunguka hivi asema Bwana nimekubali. Maana yake ilibidi awe alikuwa arrested. Lakini sisi mpaka useme Bwana nataka. Na ukitaka Bwana anasema atagawanya sawa na watu wengine. Matendo ya Mitume mlango wa 2 verse 36 to 38. Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya mguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipinga kabisa. Pale nyuma Isaya akiongea, nikisoma pale ukaenda mpaka chini, maandiko yanasema mwana-kondoo atakaa pamoja na simba, watalishwa pamoja. Mtoto mdogo ataenda kucheza katika pango la nyoka na wala hataumwa. Roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu anavunja mpaka ya kusema huyu ni Mwafrika na mimi ni mzungu, huyu ni Mdigo na huyu mimi ni Mgiriama. Inavunja. They all live in peace and understanding in actual sense. Roho wa Mungu akiingia ndani ya wale ambao Mungu aingia ndani yao, Roho wa Mungu akiingia, they form a different tribe, a tribe that knows no boundary, that does not discriminate against another person. Wanaishi pamoja tu tena kwa utulivu na kwa amani. Petro walifanya miujiza, na walipofanya miujiza na moja watu wakaona wewe, nasema sisi Petro na Yohana tufanye nini? Mstari wa 37, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendaje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa mchungaji, ufanye ubatizo, wakikubali utubatize baada ya sisi kutubu dhambi zetu. Kisha usidanganywe uende tafuta Roho Mtakatifu kwa kanisa ile ambayo iko pale, mtu asikudanganye. Kusikia mchungaji nasikia unatangaza mafundisho, mimi hapa, mchungaji ashataka. Nani anataka mafundisho ya katekisimu? Nataka uinue mkono kidogo. Nani hataki? Haya. Ukisikia ametangaza na unahitaji kabisa Roho Mtakatifu ya ufahamu na uweza na maarifa, we njoo kwa darasa, atakufundisha. Ukikubali kutubu, akubatize, utajazwa na Roho Mtakatifu. Kisha Mungu atachipusha ile kipawa aliyetia ndani yako wakati ulipojengwa ndani ya tumbo ya mama, itatoka pwa. Hata utasema, kumbe mimi naweza kuhubiri, sikujua. Naweza toa pepo, sikujua. Naweza kaa katika vikao ya wasomi, sikujua. Utakapokubali kutubu na kubatizwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.